Safi kabisa bana, mambo vipi? Natumai kwamba unaendelea vema kabisa. Ujambo na karibu niweze kukupasha yale ambayo yameweza kujiri. Mahakama ya High Court imeweza kususpend ama ukipenda kwa lugha ya Kiswahili imeweza kutupilia mbali agizo ambalo lilikuwa limetolewa na maseneta wa Kenya Kwanza kuweza kumsuspend nominated senator baada ya seneta huyu kuweza kusema kwamba serikali ya Kenya Kwanza inaonyesha upendeleo ikilinganishwa kipindi ambapo wanapeana ajira, kipindi ambapo wanapeana tikiti za kuelekea Marekani ama kuelekea rubaa za kimataifa. Huyu nominated senator aliweza kusema kwamba kuna kipindi ambapo United Nation iliweza kumtaka aweze kuelekea Marekani aende kutoa hoja zake, lakini kwa sababu yeye si kabila yake William Samoei Ruto akaweza kuzuiwa, na kipindi ambapo aliweza ku raise concerns akaweza kuwekelewa makosa na akakuwa suspended kutoka bungeni. Ujambo na karibu niweze kukufafanulia mengi zaidi. Tafadhali kila ambacho nakuomba, kama haujaweza kupiga subscription, chukua sekunde moja uweze kupiga subscription, manake ukishapiga sub utakuwa umejiandikishia nafasi mzuri ya kuweza kupokea updates zetu legit kabisa. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8. Chukua sekunde nyingine uweze kulike video, alafu uweze kuishare mtazamaji wangu iweze kufikia watu wengi. Court suspend Senate decision on Senator Gloria Orwoba. Nataka mtazamaji wangu uweze kunikopa sikio niweze kukuelezea kioja hichi mahala ambapo kiliweza kuanzia. Sikiliza. High Court in Nairobi on September 29th dismissed the decision by the Senate to suspend nominated Senator Gloria Orwoba for 6 months from Parliament. Unajua kipindi ambapo unakuwa suspended kutoka kwa bunge ama seneti, unakuta kwamba kuna ule mchakato wa kuweza kupiga kura bungeni, waweze kuona ni wangapi ambao wameweza kukubali aweze kutolewa ama aweze kutumikia adhabu ya miezi fulani. Lakini sasa unaelewa mtazamaji wangu, maseneta wa Kenya Kwanza ni wengi, Azimio hawawezi wakasaidia, ni wachache. So maseneta wa Kenya Kwanza wote wakainua mikono kwamba huyu Gloria Orwoba aweze kutupiliwa mbali kutoka bungeni na aweze kutumikia adhabu ya miezi 6. Sikiliza niweze kukuelezea mahala ambapo palianza kufujia. According to the court statement, the suspension was temporarily suspended pending a hearing and determination of the application. The case will be mentioned on October 25th. So kuanzia sasa hivi mpaka tarehe 25 Oktoba mwezi ujao, Gloria Orwoba ataweza kuelekea bungeni, angalau ataweza kupata afueni. The senator last week moved to court to stop her suspension, arguing that the process was unfair, unjust and unprocedural. And Gloria mwenye aliweza kutupiliwa kutoka bungeni aliweza kumbuka kwamba Gloria, mtazamaji wangu, ni nominated senator kutoka chama cha UDA cha serikali. So serikali yenyewe imeamua sasa waanze kujipiga vita. Lakini kumbuka kwamba Gloria ama Gloria Orwoba alikuwa amefichua siri ambayo iko ndani ya serikali kwamba serikali inapendelea kabila fulani, serikali haifanyi vizuri, inapendelea kabila fulani serikalini. Unanielewa? So masaibu yake yalianzia hapo. The Committee on Power and Privileges recommended her suspension over claims that the clerk at the Senate sexually assaulted her. Unasikia? Seneti iliweza kumtupilia mbali Gloria Orwoba baada ya Gloria kuweza kusema kwamba kuna mmoja wa clerks, mhudumu wa nini? Mhudumu wa seneti ambaye aliweza kumdhalilisha, aliweza kumabuse kwa sababu yeye ni mwanamke. Unanielewa? While noting the gravity of the charges against her, the Powers and the Privileges Committee recommended that Orwoba be suspended from the House for the remainder of the second session of the 13th Parliament. Unajua walikuwa wamempewa kifungo cha kutoka nyaga katika bunge la seneti kwa miezi 6. Kuanzia mwezi wa ngapi? Ilikuwa mwezi wa Agosti ama nini? I think mwezi wa Agosti. Kuanzia mwezi wa Agosti mpaka Februari ndiye angeweza kuamua sasa, ama kifungo chake kingeisha mwezi wa Februari bila ya kupokea pesa, na wakati huu ndiye atakuwa anarejea bungeni. Kitu hicho kikaweza kumfanya akaweza kuelekea mahakamani na kuweza kupingana kusema kwamba Ule mchakato wa kuweza kumzuia asiende bungeni kwa sababu aliweza kusema kwamba some clerks waliweza kumu-abuse, wakaweza kumu-assault, waliweza kummistreat. Akaweza kusema kwamba mchakato ule hukuweza kufuatwa vizuri, na inaonekana kwamba serikali iliweza kuhisi kwamba Orwoba alikuwa ameanza kuonyesha yale mateso ambayo yako ndani ya serikali. Sasa can you imagine kama serikali inatendea seneta wao, what about wewe mtu wa Azimio? What do you expect? The committee also recommended that the senator be denied access to the precincts of the parliament during the period during which she will not access the parks as well. Legislator also faulted Orwoba from failing to appear before the committee to defend herself against the judges. Unasikia waliweza kufanya nini? Huyu Orwoba aliweza kuzuiliwa asije akakanyaga kule bungeni kwa hicho kipindi chote. Yaani ni kana kwamba mtazamaji wangu umeweza kupewa nyama ndio hii kula, lakini umeweza kuwekewa kisu mbele yako, yani moto umeweza kuwekwa mbele yako, huwezi ukavuka ile ng'ambo nyingine uweze kula hiyo nyama. Umeweza kunielewa? Na vile vile wakaweza kumuaccuse kwamba kipindi ambapo kesi yake ilikuwa inasikilizwa hakuweza kufika mbele ya seneti kuweza kujitetea, kuweza kuelezea ni kipi ambacho kiliweza kujiri. Prior to the suspension, the senator had been summoned for grilling by the committee where she was expected to substantiate her claims, detailing how she was sexually harassed by the clerk at the chamber. Unaweza kusikia kipindi ambapo waliweza kumtupilia mbali asikanyage bungeni, waliweza kumfikisha ama waliweza kumuita aweze kufika mbele ya kamati ya seneti aweze kujieleza. Je, huyu clerk ambao unasema clerk wa senate aliweza kumistreat kivipi? Aliweza kukufanyia nini? Lakini nadhani kwamba seneta hakuweza kufika. Senators had initially demanded a formal apology before she was allowed back in the parliament. Wanasema kwamba Orwoba, unakumbuka ule Orwoba mwenye aliweza kutembea akidemand kwamba sodo ziweze kupeanwa kuelekea kwa kina dada Kenya nzima bila ya kuweza kutozwa ama kuweza kununua. Yaani sodo ziweze kupeanwa kuelekea kwa kina dada Kenya free of charge. Nadhani kwamba kama uelewi sodo nasema naitwaje kwa lugha ya Kimombo? Always hizi za kina vitambaa vya heshima hivi akina mama wanatumia. Huyu Orwoba alikuwa amesema kwamba ziweze kupeanwa kuelekea kwa kina dada free of charge, lakini serikali ikaweza kupingana naye. Inaonekana kwamba masaibu yake yalianza kitambo. Masaibu yake yalianza kitambo. The claims started in May after Orwoba raised concerns over favorism and sexual harassment from powerful and influential office in the state. Unasikia? Kuna kipindi ambapo ilikuwa ni mwezi wa ngapi? Mei, kipindi ambapo Mama Gloria Orwoba aliweza kusimama akaweza kusema kwamba hii serikali iko na upendeleo in terms of kupeana ajira, in terms of kuweza kufanya nini, in terms of kuweza kupeana tikiti. Unajua kipindi ambapo walikuwa wameitwa kwenda upande wa United Nations kuweza kuzungumzia masuala ya hygiene kwa kina dada, pamoja na kuweza kuleta kampuni ambayo itaweza kuundwa hapa nchini ya kuweza kupeana always kuelekea kwa kina dada, serikali ilikataa kumpea tikiti licha kwamba aliweza kuelekeza cheti chake cha kusafiri, yani passport, akaweza kupeleka kwa afisi ya UDA, akaweza kuambia kwamba nimeweza kuitwa United Nation niende kufanya nini? Niende kutoa hoja hizi. Hawakuweza kumpea pesa za kwenda. Kumbe kipindi ambapo mbunge umeweza kuitwa uweze kuelekea mahali fulani, state ndio inakugharamia unaenda, lakini state ikaweza kukataa, wakaficha passport yake. Ikafika kipindi ambapo Orwoba aliweza kusimama akaweza kusema hapana bwana, mbona serikali mko na upendeleo? Watu fulani wakitakikana kuenda nchi za nje, wao mna process haraka sana. Mimi kabila tofauti ambayo siko kwa shareholder yenu, inabidi kipindi ambapo nataka kusafiri mnaficha passport yangu. Hapo sasa ndio mambo na nini ilianzia, mambo na vita ya Orwoba na serikali ilianzia, licha kwamba yeye ni nominated senator kutoka kwa chama cha UDA. Unanielewa mtazamaji wangu? Ikafika hata United Nation peke yake ikaweza kumtumia ticket aweze kutoka hapa aelekee kule, Lakini serikali ikaweza kuzuia. Kipindi ambapo waliweza kuzuia, hapo sasa ndio masaibu yalianzia. Mara wakaanza kumtafutia vijisingizio, oh, hana heshima, mara wanataka apology. Kidogo kidogo Orwoba akaweza kusema kwamba aliweza kufanyiwa nini? Aliweza kuwa assaulted, alikuwa mistreated na one of the clerks in a National Senate Parliament. Kidogo kidogo akaweza kumuita aweze kufika, aweze kujiwasilisha, aweze kusema malalamishi yake, lakini Orwoba kipindi hicho nadhani hakukuwa nchini, alikuwa Marekani. Na leo sasa mahakama imeweza kuamua na kusema kwamba kesi cha Orwoba ama kesi ya Orwoba, jinsi ambavyo wale maseneta waliweza kuamua kuweza kumsuspend haikukuwa kesi ya sawa. Kwa hivyo wameweza kususpend suspension yake. Wameweza kususpend suspension yake. Yaani wameweza kutupilia mbali kwa muda lile agizo la seneti kuweza kumzuia Orwoba asije akafika majengoni ya bunge hadi kipindi ambapo kesi yake ambayo aliweza kuwasilisha bungeni baada ya, yani kesi yake ambayo aliweza kuwasilisha kule kwenye koti baada ya Orwoba kuweza kusema kwamba ule mchakato wa kuweza kumtupilia mbali asikanyaga kwenye majengo ya seneti hukuweza kufuata njia ambayo inafaa. Anyway, wazo lako mtazamaji ni lipi baada ya High Court kuweza kusema sasa ule uamuzi ambao William Samoei Ruto na chama chake cha UDA waliweza kuamua kumtupilia Orwoba mbali kutoka majengoni sasa umeweza kusimamishwa kwa muda? Sema nasi na rejea na mingi zaidi. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle. Eito, usicheze mbali na kuomba